Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikongwe kinapinga aina yote yote ya unyanyasaji ikiwepo unyanyasaji wa kingono na rushwa ya ngono. Na hii imekuwa ni jadi ya muda mrefu. Tuna sera ya jinsia, tuna sera ya unyanyasaji wa kingono, tuna dira ya mwaka 2061, zote zinakataa kabisa unyanyasaji wa aina yoyote hata ule wa kingono. Ripoti kama ripoti wote tumeisikia na tumemsikia kaka Juvenali akiwa anaifafanua ripoti kwa undani, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulisoma ripoti, tukaangalia viashiria, tukaangalia mianya ambayo rushwa ya ngono inaonekana inapitia, na kwa kupitia pia mikakati ambayo TAKUKURU walikuwa wameitoa tumefanya yafuatayo. Namba moja, tulikuwa katika mchakato wa kurekebisha sera yetu ya jinsia ambayo awali ilikuwa na kipengele cha unyanyasaji wa kingono. Sasa hivi tunaingiza neno la rushwa ya ngono katika sera yetu ya jinsia kama lilivyo. Lengo ni kuimarisha misingi na taratibu ambazo tutakuwa tumejiwekea ili tuweze kukamilisha au kuhakikisha ya kwamba rushwa ya ngono inakuwa historia mahali kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia tumeweza kuboresha mifumo ya upatikanaji wa taarifa. Tumeanza katika hatua ndogo ya kutengeneza email address ambayo inaitwa unyanyasaji.igs@udsm.ac.tz. Mtu yoyote ambaye atakutana na rushwa ya ngono au unyanyasaji wa kingono au unyanyasaji mwingine wa aina yoyote atakuwa huru kutuma information kwenye email hiyo, na sisi kama wadau itatufikia moja kwa moja. Kuna usiri mkubwa, password hajapewa kila mtu, imebaki ndani ya mamlaka ya mkurugenzi na coordinator wa gender desk. Lakini pia tuna namba ya simu ambayo tumeitoa pia kwa siri kwa ajili ya wanafunzi kutoa taarifa ambayo ni 0739 900 555. Mwanafunzi yoyote anaweza akatoa taarifa, sio lazima ajitambulishe, na sisi tutafanyia kazi hayo malalamiko ambayo yatakuwa yametufikia. Awali tulikuwa na wawakilishi wa jinsia, yani gender focal points kama 18, lakini kwa kuongezea nguvu tumepanua uwepo wa wawakilishi. Sasa hivi tuna wawakilishi 36 katika vitengo vyetu vyote. Tumezingatia jinsia ya me na ke ili mwanafunzi yoyote awe wa kike au wa kiume achague wapi akatoe taarifa bila kikwazo chochote. Na pia tumeweza kutengeneza vipeperushi ambavyo vina kazi ya kutoa elimu kwa wanafunzi. Tumetengeneza kipeperushi cha rushwa ya ngono. Tuliomba baadhi ya taarifa kutoka TAKUKURU wakatupatia, imetusaidia kutengeneza kipeperushi chetu na tayari tumesha kishare kwa wanafunzi. Lakini pia tumeweza kutengeneza kipeperushi kwa ajili ya unyanyasaji wa kingono. Lengo ni kujenga uelewa mpana na kuruhusu wanafunzi anapoambiwa hii ni rushwa ya ngono kujua maana ya rushwa ya ngono, anapoambiwa hii ni unyanyasaji wa kingono atofautishe rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono. Na kila nyuma ya kipeperushi tumeweka mwanafunzi aripoti wapi iwapo anataka kuripoti. Tumetoa namba za Taasisi ya Taaluma za Jinsia, tumetoa namba ya kiongozi wa dawati la jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumetoa namba ya kiongozi wa dawati la polisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumetoa namba ya TAKUKURU, email ya TAKUKURU na app ya TAKUKURU iko nyuma ya kipeperushi cha rushwa ya ngono.